Watu wamekuwa wanajiuliza kwa nini watu wanaweka vikwazo kwenye shughuli za biashara, hasa watumishi wa serikali. Ni kwa sababu hawaelewi umuhimu wa biashara. Kwenye vichwa vyao wanafikiri kuna njia nyingine ya kuinua ustawi wa jamii wa watu bila biashara. They think there is another way a country can develop without trading. They are not clear. They don't know how countries develop. They don't know. Hawajasoma kitabu cha mzungu mmoja Adam Smith ambacho aliandika kwenye mwaka 1776. This is 300 years ago. Wengine hawajasoma hichi kitabu, which is entitled The Source of the Wealth of Nations. Utajiri, leta meza. Utajiri wa nchi wanatoka wapi? That's why they delay. They think they are doing, wanafikiri wanasaidia wafanyabiashara. Yes, stop. They think they are doing favor to the business people. They don't know that for the country to survive, they must do business. So